Habari gani mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Ikiwa hii hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, ikiwa hapa katikati atakuwepo Diamond Platnumz Simba, lakini kulia kwako utamuona Hamisa Mobetto, lakini kushoto bila kusahau kumuona mwanadada TanashaDonna Oketch. Lakini pia usisahau upande mwingine ukumuona Zari the Boss Lady. Wote hawa wakiwa wanasherekea kabisa siku ya kuzaliwa kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, nikimaanisha Deelan. Kila mmoja haamini kitu ambacho kitakwenda kutokea usiku huu, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz ameamua akusanye wana mama wake wote ambao wamemzalia watoto. Maana yake hapo nikimzungumzia Hamisa Mobetto, nikimzungumzia Zari the Boss Lady, nikimzungumzia TanashaDonna Oketch, wote wakiwepo katika orodha ambayo wameweza kumzalia mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz kuwa na mbichwa mkubwa sana na kujiona yeye ni mwanaume kwa sababu tu ameweza kuzalisha wanawake watatu. Usisahau kwamba kuna kauli ambayo inasema kwamba watu wako bize gym kujaza mabode, lakini wengine wako bize kujaza madem mimba. E bana, hizo ni kauli za wahuni, lakini ni kauli za watoto wa sasa ambazo hatuwezi kuzikwepa. Unaambiwa bwana usinifokee, lakini unaambiwa wewe ulisikia wapi Tanasha, Hamisa na Diamond na Zari kuwepo sehemu moja katika kusherekea ile tafrija ama sherehe ya kuzaliwa kwa Deelan mtoto wa Hamisa Mobetto. Kama wewe ulisikia wapi, hujai kusikia sehemu yoyote, basi mimi ndo nakujuza Dar Live. E bana, na habari nyingi sana ambazo wewe hauwezi kuzijua, lakini ninakwambia hivi, fahamu kwamba leo TanashaDonna, Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady watakuwa pamoja kabisa kuhakikisha kwamba familia zao ama watoto wao wanakuwa kwa ukaribu na wote wanapendana, kwa sababu ifahamike kwamba Diamond leo asipokuwepo, ifahamike TanashaDonna atakuwa na Naseeb Junior, ambaye Naseeb Junior kwa sasa hivi ni mtoto wa mwisho kabisa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia ifahamike kabisa Tanasha ama Hamisa ana mtoto ambaye anajulikana kwa Deelan, anajulikana kwa jina la Deelan. Na ifahamike kabisa Deelan pia ni mtoto wa tatu kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia ifahamike kabisa kuna Nillan, ambaye Nillan ni mtoto wa Zari the Boss Lady, ikiwa ni mtoto wa pili kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini ifahamike kabisa kuna Tiffah, ambaye huyu ndio mtoto wa kwanza kabisa kifungua mimba cha mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Hivyo basi Diamond Platnumz ameona isiwe mambo mengi sana, awakutanishe TanashaDonna, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, ili mradi tu wawe katika maelewano mazuri na wote wajue kabisa kuna leo na kesho. Hivyo isingekuwa vyema kabisa wote wakaachiwa wakafanya tu wanaovifanya wao kwa sababu tu eti wanabifu la kimapenzi. Mapenzi yapo, walianza watu wa zamani sana, wakati sisi hata hatutegemewi kama tunaweza kuja kuwa kizazi hiki. Lakini mapenzi yalikuwepo, mapenzi yakaumiza watu wengi, mapenzi yakatoa watu roho, mapenzi yakasononesha watu, mapenzi yakafanya kila kitu ambacho wewe hata wewe kama hujawahi kukipata mwenzako ameshawahi kukipata. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz naye pia akiwa amepitia kwenye mapenzi yake ya kusikitisha, ya kuhuzunisha, lakini pia ya kufarijika. Yote hayo yanaitwa ni mapenzi. Hivyo basi mtazamaji wangu, kinachotokea katika swala mapenzi, lazima kutakuwa na uhasama wa hapa na pale kati ya wanawake na wanawake uliokuwa nao. Lakini pia saa nyingine inaweza kuwa kati ya wewe na wanawake ambao unakuwa nao. Lakini haya yote ndio maana unaambiwa pesa ni tamu kwa sababu ni ngumu sana sana kuitafuta, lakini pia mapenzi ni matamu kwa sababu pia yana kazi sana na yanahitaji uvumilivu sana na subira kubwa sana kuweza Kuhimili katika mapenzi ya kwako. Hivyo basi mtazamaji wangu, ikiwa Diamond Platnumz ameliona hili kabisa, akaona awakutanishe Tanasha Donna, Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady pamoja kusherekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anajulikana kwa jina la Deelan. Lakini lengo sio kusherekea tu kuzaliwa kwa Deelan, bali lengo ni kuweza kuwapatanisha wanadada hawa ambao wote wamemzalia mtu mzima Diamond Platnumz. Kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wanasema kwamba kitakuwa kigumu, lakini kuonekana kwamba kitu hiki hapa kimekuwa kigumu sana, lakini nina imani kabisa kitawezekana tu, kwa sababu kila kitu chini ya jua kinawezekana na hakijawahi kutokea kitu eti hakijawezekana. Lakini hata hiki wakimwomba Mungu na wakiwa karibu na Mwenyezi Mungu, basi pia kitawezekana, kwa sababu uhasama una mwisho, lakini pia kila kibaya kinakuwaga na mwisho. Hivyo ni vyema kabisa watu wakakaa chini wakafikiria kabisa. Tanasha Donna una mtoto na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa nini usipatane na Zari the Boss Lady ambaye pia na mtoto na Diamond Platnumz? Lakini wewe Hamisa Mobetto, kwa nini usipatane pia na Zari the Boss Lady na usipatane kabisa na Hamisa Mobetto? Kwa sababu nyie wote tunajua kabisa ni baby mamas wa mtu mzima Diamond Platnumz. Kuna kitu gani ama kuna swala gani ambalo likawafanya nyie watu wote mshindwe kuelewana? Kama kila mmoja sasa hivi hayupo katika mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz, sasa kinachotokea hapo ni wivu gani? Kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anamiliki mtu mzima Diamond Platnumz mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa haina hoja ama haina haja ama hakuna kitu chochote ambacho kinazuia Zari the Boss Lady, Tanasha Donna na Hamisa Mobetto kutokuwa karibu na kutokuongea na wala kutokujuana na wala eti watoto wasifahamiane kwa sababu tu watu hawa eti wana uhasama. Hakuna mtu yoyote kati ya Tanasha Donna, Hamisa Mobetto wala Zari the Boss Lady ambao sasa hivi anamiliki Diamond Platnumz, bali kila mmoja amekuwa ameseparate ama ameondoka kwenye mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi mtu mzima Diamond Platnumz hapa atasimama kama mwanaume halisi kabisa, mwanaume lijali, mwanaume shubaro, mwanaume shupavu kabisa, ambaye ataweza kuwakalisha wanawake watatu katika meza moja na kuambia nyie sikilizeni, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, hawa wote ni watoto wangu, nataka wapendane, wajuane. Hiko kitu kitakuja kusaidia hata mwisho wa safari. Lakini tunafahamu kwamba mambo ni mengi sana. Ikiwa dunia imejawa na vitu vingi vibaya kabisa, na watu wengi huweza ama hushindwa kucontrol vitu vya ajabu na kushindwa kwenda katika njia sahihi. Lakini kama Tanasha Donna, Hamisa na Zari the Boss Lady wangependana na wangekuwa katika swala moja, basi hata mtu mzima Diamond Platnumz angeweza kubanwa vizuri na angeweza kutoa matumizi kwa watoto wake wote. Mtazamaji wangu, nina imani kila shabiki, hakuna cha utimu Tanasha Donna, hakuna cha utimu Hamisa Mobetto, hakuna cha utimu Zari the Boss Lady, wote wakiwa kitu kipamoja kuhakikisha kwamba Deelan anapendana na Naseeb Junior, lakini Naseeb Junior pia anapendana na Deelan na watoto wote wa Zari the Boss Lady kama Tiffah na Nillan. Hiko kitu kitakuwa kitu cha msingi sana na kila mmoja atafurahia sana uwepo wa watoto hawa, na wote wakipendana basi watajenga familia iliyo imara kwa mtu mzima Diamond Platnumz na mama zao. Una maoni gani kutokana na swala hili hapa? Usisahau kuweka comment yako hapo chini, lakini usisahau pia kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mimi ni kuage, tutaonana next time. Bye bye.